Ama kukuzwa. Yaani hawa wakina Rashford hao ambao pengine wameshacheza misimu kadhaa Manchester United na wao wanapitia changamoto, kwa hiyo hawapo kwenye nafasi hiyo.
Nafikiri mtu pekee anaweza kuwa hivyo labda ni Bruno.
Pengine Bruno Fernandes, yeah.
Lakini Bruno naye kila saa analalamika tu, ananungunika tu.
Analalamika. Kwa hiyo ndo changamoto kiukweli. Hata wakati hii Class of 92 ambayo imekuja kuwa sehemu muhimu sana ya mafanikio ya klabu ya Manchester United, wakati wanakuja kwenye timu waliwakuta wachezaji ambao walikuwa na uwezo
Ya kina Brian Kidd ambao walikuwepo, ambao walikuja kuwapokea na baadaye
kuwarithisha mikoba.
ya
Sioni hicho kitu sasa hivi. Ama dokta, unakiona hicho kitu kwenye hii klabu ya Manchester United?
kwa sababu
Yani ni kama vile kila mchezaji anahitaji msaada.
Hakuna, huwezi kusema hivyo, huwezi kusema kipo kwa sababu hata waliopo, yeah.
kwa sababu Onana anahitaji mtu wa kumwambia bana, unajua wewe hii tabia ya kutoka toka kila wakati sio tabia, si ndio?
Naam.
Dalot ndio mchezaji bora nafikiri Manchester kwa misimu miwili, yani anajitahidi. Lakini angalia waliobaki. Yani wote hawa na Kobbie Mainoo anahitaji msaada, Rasmus anahitaji msaada, Joshua mchezaji mpya, Ugarte mchezaji mpya. Yani wote wanatakiwa kuwa na mtu ambaye anaweza akawaambia kwamba hey, hii ni Manchester. Sasa
Mimi nafikiri tumeamua kuanza upya from the scratches. Yani, kwa sababu huko tulishavuka huko, yani tulishajaribu vitu tulishashindwa. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuanza upya. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba watu wasitarajie yani kwamba eti ndani ya msimu mmoja basi mambo yatakuwa yatabadilika. Haiwezi kuwa hivyo.
sawa.
Haiwezi.